Steps EP ya mkali kutoka KondeGang Music Worldwide anayefahamika kama Ibraah, akiwa ni ingizo jipya kabisa kuweza kusajiliwa, msanii mpya huyu hapa ambaye kiukweli kabisa mapokezi yake yamekuwa makubwa sana. Hii ni kutokana na fan base kubwa ambayo ameitengeneza CEO himself wa Konde Gang Music, Bwana Harmonize, akiwa anaendeleza bana ile ahadi yake ya kuweza kushika vijana mkono na kuhakikisha kwamba anaacha alama katika kiwanda cha muziki wa Bongo Flava. Ni moja kati ya EP ambayo waliweza kuitease na hatimaye basi rasmi kabisa tarehe 8 ya mwezi wa 5 mwaka 2020 basi ngoma imeweza kutoka rasmi hapa EP ikiwa na ngoma 5 au vipi? Tukasema tukisogezee pia upate kuyafahamu mambo kadhaa kuhusiana na EP hapa hivi, lakini pia mabadiliko ambayo yameshtua watu ambao wameweza kusanukia mchongo. So kama hujasanuka nao pia tumeona so case kama atakusogezea kwenye e-trending ya Rick Media. Mimi naitwa Kide the Best, KIDE the Best, kama kawa is kama kawa, na kila siku tu tunakusisitiza kwamba ili uwe connected nasi basi hakikisha unakuwa nasi kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii Instagram, Facebook and Twitter @RickMediaTZ, ama kusubscribe kwenye YouTube channel yetu tunatumia Rick Media. Kama unavyofahamu pia kuna mambo mengi ambayo yaliweza kutokea hapa katikati na ngoma kadhaa ambazo aliweza kutoa Ibraah. Moja kati ya ngoma ambayo imeenda sana mtaani na imetembea sana ni ngoma ya Sawa, ambayo mule ndani pia bwana mkubwa Harmonize, Harmonenga Konde Boy amehusika kama video king fulani hivi kuonesha maisha fulani magumu anayokuwa anapitia. So ngoma fulani very inspiration ambayo imeweza kugusa watu wengi na imeenda mbali ile kinoma noma. EP ya Ibraah imekuja siku ambayo kiukweli imekuwa nzuri kwake na kitaani ni ngoma zake tu zinakuwa zinapigwa. Ndani ya EP hii hapa hivi kuna ngoma 5 ambazo kiukweli zote ni kali, na ngoma ya kwanza kabisa ni Nani ambayo yuko mwenyewe ameimba yeye kama yeye. Ngoma ya pili ni Wandoto na ya tatu ni OneNightStand akiwa amemshirikisha Harmonize. Pia kuna Wawa akiwa amemshirikisha Joeboy kutokea Nigeria, na ngoma ya tano na ya mwisho ni Subira akiwa amemshirikisha Skiibii kutokea Nigeria pia. Ukiangalia vizuri utagundua kwamba kuna mabadiliko katika EP hii hapa hivi, na kama ulifuatilia tangu mwanzo walipotease kuhusu ujio wa EP hii, kulikuwa na list ya ngoma zifuatazo. Ya kwanza ilikuwa ni Nani ambayo alikuwa ni yeye amesimama solo artist, yeye kama yeye, haikuwa collabo. Ya pili ilikuwa ni Subira aliyomshirikisha Skiibii kutokea Nigeria, na ya tatu katika tease ya kwanza ya EP, Steps EP ya Ibraah ilikuwa ni Wawa aliyomshirikisha Joeboy kutokea Nigeria, na list ya ngoma tano zile ya nne ilikuwa ni Njiwa ambayo alikuwa anasimama yeye mwenyewe, na ya tano ilikuwa ni OneNightStand akiwa amemshirikisha Harmonize. So ngoma ya Njiwa ambayo alikuwa amesimama yeye kama yeye ndio haipo, na badala yake tumeona ngoma ya Wandoto ikireplace pale na kuifanya EP ya Steps kubaki na idadi ile ile ya ngoma 5. Tofauti na wengine walivyodhania, naweza sema kwamba Ibraah anaonyesha uwezo mkubwa sana alionao na kuendelea kudhihirisha kwamba kusainiwa under Konde Gang Music sio ngekewa bali ni kipaji. Tuzungumzie kidogo ya mambo kiundani, ni kwamba uwezo wake kiuandishi, umeona kuna namna fulani ya kuweza kuangalia namna ambavyo ameweza kuonyesha uwezo mkubwa na ukomavu kiuandishi katika EP hapa, inafanya kuonekana ama kutokuchukuliwa simple, yani namna alivyoweza kutengeneza ladha mpya katika kila ngoma, umeelewa eh? Kwa hiyo kuna uwezo fulani kiuandishi ambao kwa namna moja ama nyingine ameweza sana kutumia hisia palipohitajika kutumia hisia, na palipohitajika kutumia mizuka basi ameweza kutumia mizuka ya kutosha, umeona kwenye ngoma tofauti. Lakini pia ukitazamia vizuri Steps EP ya Ibraah utafahamu kwamba ameweza kuonesha ukubwa na uwezo wa kuhimili anapokutana na majina makubwa, uwezo wa kuamini katika njia zake na sauti yake, lakini pia kuenenda sawa na ladha za muziki husika. Umeona haya majina makubwa unaweza kuangalia namna ambavyo ameweza kukutana na Joeboy kutokea Nigeria ambaye sasa hivi ni msanii ambaye mkubwa na yuko kwenye rotation, yupo kwenye mainstream. Lakini pia ukimzungumzia Harmonize pamoja na Skiibii sio kitu kidogo by the way. Kuna kitu cha kujifunza pia kupitia Steps EP ya Ibraah, na hii nadhani inaweza kuwa fundisho kwa wasanii wakubwa kwa wadogo. Ibraah kapiga kolabo tatu katika EP hapa ambazo zote ni kubwa kutokana na wasanii wote watatu kuwa level fulani za international. Ukimwangalia Skiibii, Joeboy as I told you pamoja na Harmonize. Sasa nizungumzie kidogo kuhusiana na OneNightStand ambayo amemshirikisha Harmonize. Ukisikiliza vizuri utagundua kwamba Ibraah aliujua kabisa uwezo wa Harmonize hasa katika collaboration, na hapa ndipo alipokaza. Na ukisikiliza vizuri pia OneNightStand utagundua kwamba uandishi na vibe aliotumia ilichochewa na hofu ya ukubwa na uwezo wa msanii aliyomshirikisha, na hatimaye ikapatikana ngoma ambayo naweza kuitaja kama ngoma yangu bora kabisa kwenye Steps EP ya kwake Ibraah. Sijui utakuwa na ngoma gani, ila for my side uwezo mkubwa alioonyesha humu ndani, as I told you, nafikiri ulichangiwa na ile hofu ya kumfahamu Harmonize anapokuwa ameshirikishwa kwenye baadhi ya collab ambazo tumewahi kumshuhudia anavomada anapopewa collab. So naamini pia hii hofu imeweza kumfanya Ibraah akaze, aandike vizuri, aimbe vizuri na kufanya moja kati Ngoma kali sana kwenye EP yake ya Steps OneNightStand ambayo amemshirikisha CEO. Nafikiri hofu nyingine pia ni kujua kwamba unafanya collab na boss, unaelewa eh? So dogo amekaza na amefanya vizuri pia bonge moja ya ngoma. Lakini tukiendelea kuangalia kwa undani zaidi utafahamu kwamba Ibraah kupitia Steps EP anatoa funzo pia kwamba inapotokea opportunity, yani fursa, inatakiwa kufanya na si kuanza. Ni kwa namna gani basi? Ukisikiliza Steps EP sio kwamba ni EP ya underground anayetafuta nafasi, bali ni msanii ambaye tayari amebeba bendera ya taifa lake na jukumu lake sasa ni kuiwakilisha na kuitangaza nchi yake. Sijui tumeelewana katika hilo? Yani ni msanii ambaye sio kwamba anaanza na tafuta nafasi katika game, no, bali anaenda kuwakilisha taifa kwa namna ama chance ambayo ameipata. And that's why nikasema kwamba opportunity imekuja na ameamua kuonesha kwamba yes, na deserve kuwa hapa na singekewa kama nilivyokuambia mwanzoni. So hilo ni funzo kubwa pia kwa wasanii wengi kuweza kujitafakari na kuweza kujipanga. Ndio maana unaambiwa kwamba subira sio kwamba umesubiri kwa muda gani, bali subira ni the way ambavyo una react kipindi ambacho unasubiri ile fursa ikufikie. So ya Ibraah amedhihirisha kwamba alikuwa tayari kabisa kuweza kupambana na alikuwa tayari kabisa kuisubiri fursa. So inapokuja ameweza kuitumia vizuri sana na ameonyesha uwezo wake ambao kiukweli kabisa zile issues za kusema kwamba kuna undugulization kwenye kutusua kidogo ameweza kuziprove wrong. So uwezo mkubwa sana ameonyesha umndani wa kuweza kupambana na vichwa kama hivi, umeona collab kubwa kama hizi, uwezo kiuandishi, umeona imekuwa kitu fulani kizuri na ambacho kimenifanya nizidi kuongeza trust yangu kwa Ibraah ambaye akiwa kama msanii mpya, lakini pia saini mpya kwake kwenda Konde Gang Music Worldwide ni saini mpya pia katika kiwanda cha muziki cha Bongo Flava kwa sababu kimeenda kuongeza mpeperusha bendera mwingine. Lakini tukiendelea kuchimbua zaidi kuhusiana na Steps EP ya Ibraah, utafahamu kwamba kuna kitu ambacho wengi huwa kinawashinda hususan upcoming artists, lakini pia hata walio katika mainstream, uwezo mkubwa wa kuweza kuonesha watu kwamba una kitu zaidi ya kimoja. Na katika Steps EP ya Ibraah ameweza kuonesha uwezo mkubwa wa kuswitch, yani Ibraah ameonesha uwezo wake wa kubadilika na kuweza kuonesha si tu kwamba anaweza kusimama sehemu moja, mbali na ngoma ambazo tayari amekwisha kufanya kama Sawa na nyingine, lakini katika Steps EP ameonyesha uwezo mkubwa sana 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 wa kuweza kubadilika. Mfano mzuri naomba nichukulie katika ngoma ya Subira aliyomshirikisha Skiibii kutoka Nigeria. Unaweza pata ladha ya muziki mzuri ambao ni nadra sana kwa wasanii wengi kuja nao, umeona? Kwa hiyo amechange sana, na ukitaka kuona kwamba uwezo wa kuswitch, linganisha hiyo ngoma na ngoma ya OneNightStand, unaweza kuona tofauti, ama ulinganisha na ngoma ambayo amemshirikisha Joeboy, umeona? Unaweza kaangalia jinsi gani ambavyo inakuwa tofauti ngoma ya Wawa, umeona? So ameonyesha uwezo mkubwa sana wa kuswitch, na hii ni moja kati ya sifa kubwa sana ya msanii ama kuitwa msanii. Lazima uoneshe kwamba una uwezo wa kuweza kubadilika ili mashabiki wasikuzoee masikioni, na hii ni moja kati ya kitu ambacho kimewafelisha wasanii wengi sana kwenye kiwanda chetu cha muziki Bongo Flava, kukaririka masikioni mwa watu na kuonekana kwamba hana kitu kipya. So hata kama anapokuwa amekuja na kitu kipya, lakini zile ladha, uandishi, midondoko inakuwa imekaririka, so kufanya watu waweze kumchoka mapema ama kuhisi kwamba hana jipya, lakini kitu ambacho kimekuwa tofauti kwa Ibraah. So tunaona ukisikiliza ngoma zote tano ambazo zipo katika Steps EP unaweza ukaona ladha mpya, ladha mpya, ladha mpya. So big shout out kwa Ibraah na wote ambao wanasupport muziki kutoka Konde Gang Music Worldwide, lakini pia wote ambao wanasupport muziki wa Bongo. So hayo ni baadhi tu ya maoni na mambo kadhaa ambayo nimeona si mbaya kama tukiajadili ama nikusogezea kuhusiana na Steps EP ya Ibraah, ambaye ni msanii wa kwanza kabisa ambaye atabakiza historia katika lebo ya muziki ya Harmonize, akiwa ni msanii wa kwanza kabisa kuweza kuanzisha maisha yake pembeni na lebo ambayo mama ambayo iliweza kumlelea, umeona? So naye kaanzisha tawi lake ambalo kiukweli kabisa kupitia Ibraah basi watu wengi wanaenda kuona the way ambavyo Harmonize anaenda kutimiza ile ahadi ya kuweza kupeleka mziki wetu mbali zaidi, lakini pia ahadi ya kuweza kushika mkono wengine, umeona? Na hii ndo maana halisi ya msanii ama mafanikio kiusanii. Yaani unaambia mafanikio si tu kwamba umefanya mangapi ama umeingiza mangapi katika mishemishe zako, lakini mafanikio pia ni the way ambavyo umeweza kusaidia wengine ama kuhamasisha wengine kufanya. So kwa Harmonize ni bonge moja ya hatua, lakini pia kwa Ibraah all the best kuwa moja kati ya wasanii ambao wametengeneza historia ya kuwa firstborn kabisa katika lebo hii hapa ya Konde Gang Music Worldwide, na tunatarajia sasa mengi kuweza kuyaona. So kama msanii mpya na uwezo alionao, hatuna budi kumpa support na kuonesha upendo kwa namna tunavyoweza, na ushirikiano ndo nguzo pekee ya kupush na kumweka on top ili kuendelea kupata wapeperusha bendera wengi zaidi. Cha kufanya, take your time, itafute, isikilize, na kwa ambaye tayari umeshapata time ya kuisikiliza, umeona sio mbaya kama ukadondosha comment hapo chini kutuambia nini maoni yako, nini comment yako kuhusiana na Steps EP ya Ibraah akiwa ni msanii mpya kabisa. Utatuambia hapo chini, umeona na uchambuzi wako kwa namna moja ama nyingine. Na imani kwa pamoja kila kitu kitakuwa poa na kinawezekana pia. Acha comment yako hapo chini kupitia YouTube channel yetu, tunatumia Rick Media au vipi? Lakini pia usisahau kulike, kushare, kucomment na kusubscribe, ni kitu cha muhimu sana ili kupata notifications. Lakini pia usisahau pia kutufuatilia kwenye mitandao ya kijamii Instagram, Facebook and Twitter @RickMediaTZ. Mimi naitwa Kide the Best, KIDE the Best kupitia Instagram na Facebook. Follow me, I'll follow you back. Big shout out to my producer, the baddest Mo. This is E Trending baby. I'm out here.